Wakati wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiendelea na mkutano wa saba kikao cha nane leo bungeni mjini Dodoma, mbunge wa Bukombe Doto Mashaka Biteko ameomba mwongozo kwa spika akitaka kuahirishwa kwa bunge ili liweze kujadili hali ya amani ya nchi kufuatia kuuawa kwa askari 8 wa jeshi la polisi katika eneo la Ikwiriri mkoani Pwani. Pamoja na wabunge wengi kuunga mkono hoja hiyo, spika wa bunge Job Ndugai alitumia hekima kuwasihi wabunge wawe watulivu wakati vyombo vyote vya ulinzi vikichukua hatua ya kukabiliana na hali ya amani ya nchi. Hali ilikuwaje? Fuatana nasi.
Askari wetu wanane waliuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Askari hawa, Mheshimiwa Spika, walikufa wakiwa wanatekeleza majukumu ya kutulinda sisi raia pamoja na mali zetu. Na tukio hili, Mheshimiwa Spika, sio tukio la kwanza kwenye eneo la Kibiti. Tukio hili vile vile liliwahi kutokea tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2017 ambapo watu watatu waliuawa akiwemo mkuu wa upelelezi wilaya ya Kibiti ambaye anaitwa Peter Kubezia. Wananchi wa Tanzania kwa sasa, kwa matukio haya yanayoendelea kutokea, wana hofu kubwa juu ya usalama wao na maisha yao, mali zao kutokana na matendo haya. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja tuahirishe shughuli za bunge tuweze kujadili jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Jambo nilokuwa nimeomba kupata nafasi ni ile ambalo mheshimiwa ameshalieleza kwa ufasaha na kwa kina, na kushukuru.
Mimi nazungumza pamoja kwamba ni mjumbe wa kamati ya mambo ya nje ya ulinzi wa usalama, lakini nimekuomba mimi binafsi kwamba leo busara itumike zaidi. Leo nafasi tupatie, tuangalie hali halisi ya usalama wa raia na mali zao.
Na mimi kwanza niungane na waheshimiwa wote ambao wameonyesha kuguswa sana na swala hili la askari wetu kiwango cha kufikia 8 kwa wakati mmoja kuuawa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo kwa niaba ya bunge zima hili ningependa kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini na kipekee kwa waziri wa mambo ya ndani kwa jambo hili kubwa ambalo limetushtua wote katika nchi yetu. Kwa hiyo tayari kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama iko on, na kama mnavyojua hapa bungeni at least tunaweza kujadili jambo baada ya kamati yetu kulifahamu kwa undani wake, na nashukuru kwamba tayari kamati sasa imeshaanza kuchukua hatua za kulifuatilia kwa karibu. Lakini kwa hatua hii ni mruhusu Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa vile yupo, angalau ashare na sisi kidogo jambo hili ambalo limetokea kwa askari wake, jambo la kusikitisha sana. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, karibu sana. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Kwa sababu maelekezo ya namna ya kufanyia kazi jambo hili yalishatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kauli yake wakati anamaliza hotuba yake, na jambo hili ni mwendelezo wa mambo yale yale yalishatokea na Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa ameshatuelekeza, na kwa sababu ya utekelezaji kwamba jambo hili limetokea na utekelezaji wake, namna ya kukabiliana ni mkakati, nisingependa kwenda kwenye undani wa kitu gani tunakipanga, na umetoka kuweka vizuri kwamba tunaweza tukapata fursa ya kuelezea kwenye kamati alafu ikawa vizuri zaidi. Kwa mimi jambo moja tu ambalo ningeomba waheshimiwa wabunge mridhie na kiti cha mridhie ni kwamba tangia kiongozi wetu ametoa maelekezo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeweka utaratibu wa namna ya kuwahakikishia wananchi wetu wanaoishi maeneo hayo usalama wa kwao pamoja na mali zao. Na watu wengine walikuwa wanahoji kwamba wananchi wanakuwaje salama kama askari wenyewe wameweza kushambuliwa. Mimi niwahakikishie tu kwamba askari wetu wamekutana na ajali hiyo wakiwa kazini, na kazi waliokuwa wanafanya ni ya kuhakikisha kwamba raia pamoja na mali zao wako salama. Na Mazingira mengine ya kuepuka kuwa expose sana, kuwaweka sana askari wetu katika mazingira ya riski kama hayo ni sehemu ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu huo unaowahusu raia wetu pamoja na askari wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, pamoja na kuguswa kwenu, tuwaombe mridhie kwamba serikali kama ilivyotolewa kwenye kauli ya Waziri Mkuu inalichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa na kwa utofauti mkubwa kuweza kuhakikisha inarejesha hali ya kawaida katika maeneo ambayo uhalifu umekuwa ukijitokeza na kujirudia rudia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kwa kutuhakikishia shughuli inayoendelea. Na mimi niwahakikishie na kuwaomba tena Mheshimiwa Doto Biteko na wabunge wote kwamba tutulie kwa sasa. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi, amenihakikishia kabisa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa nchi yetu hivi sasa viko kazini, sio katika maeneo hayo tu, lakini alert ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tuwape nafasi na kamati yetu ifanye kazi hii badala ya sisi wote kuifanya kwa sasa. Kama kamati itaona umuhimu wa jambo hilo, bado tupo, tutapeana taarifa, tunaweza bado tukarudi na tukalizungumza ikibidi hapa mbele.